Kwa majina ni moja tu, Dimore. Wanabunge oye! Mimi nimepata mswada kamili sasa kwamba Nairobi kuna kabila ngapi? Mbili. Hii ingine yote ni others wanasaidia kukaa. Nyumba hizi yaani huwezi piga ugali bila mwiko. Sasa the main cook ni uga. So sufuria ni Mkikuyu, ugali ni Jaluo. Lakini Wakamba ni
Mwiko.
Na uliambiwa kwa Kiswahili kuvunjika kwa mwiko si mwisho nini?
Kupika.
Ya upishi. So Wakamba waende, Waluhya waende, tutapi. Na sasa subsidize na Turkana. Unaona anaweza kukuja. Mimi nasema hivi, ukipata Mkale Nairobi na upate Mturkana Nairobi ni kama ukutana na movie ya Nigeria. Juu atachukua 10 minutes kupita Moi Avenue mpaka huko Nairobi University. Akisinanga hii nyumba mama yake inakaa aje? So mimi naambia mwisho wa Kamba ni Cabanas. Mwisho wa Turkana ni nini inaitwa aje? Mwingi. Mwisho ya hao ndugu zangu wengine ni Kangemi. Tumejaribu sana kuwaletea Kangemi. So mimi nasema hivi, if you don't respect the two main tribes in Nairobi, niulize swali moja sana changa sana kwa wanabunge. Nionyeshe mbunge mmoja Mluhya ako na chama kama si ya ODM. Na maana ya ODM ni nini? One dangerous man. One Raila Amolo Odinga. So niliwaambia mambo ni mangapi? Mkamba, Mluhya, Mturukana, Masai lazima utii. Usipotii chini ya ODM, wewe itabidi uende kwa Jehova. So tunasema hivi, hatuna chuki na hatuna budi. Kwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka, amesema nini sana. Tutakupea kiti kingine ya Cinderella ile kuonekana lakini haina kama ya Mudavadi alipewa ofisi nyingine, hata mtoto mdogo kumuuliza ofisi ya Mudavadi ni gani, anasema namuona nyuma ya Ruto. Ofisi yake ni nyuma ya Ruto. So Mudavadi atakuwa na ofisi nyuma ya Maina Njenga na Babu Owino, ukipiga bendera, lakini hatuna ubaya, ni vile tu sasa mwaka pia na inabidi. Juu sasa hii sasa tunaenda ni ya vijana barubaru. Hii wazee imefanya hii mtu kuna meno 100 anashinda hapa ya upusi wazee walikuwa wamechoka. Wazee wangechunga kura mpaka asubuhi siku 5. Lakini vijana walikaa kwa kituo, Ruto alikaa kwa kituo siku 5. Hai baba akasema acha niende Karen nipumzike kidogo nitakuja asubuhi. Tukiamukia tukapata hii kitu imeenda. Ni kama Arsenal ilikuwa number 1 kwa 2 good years. Arsenal imekuwa number 1 2 good years, lakini haikupata kikombe. So mimi nasema usikuje baadaye baada tukipanga ofisi. Tuambia kiti ya wazee ndio hii. Kalonzo kiti yako iko preserved na hutaikosa na iko mile. Sasa Turkana usiingie CBD utachafua mtaa. Hapa hakuna matope. Tafadhali enda anza na Athi River, usonge kidogo kidogo ufike Syokimau. Alafu babu akiwa vice president utakuwa town. Juu pia kuna mwili kama hiyo yeye na atawahurumia. So mimi nasema hivi mandugu zangu, we have no time to waste. We have time to rebound our house, eh? So mwalimu hata kusupport UDA, jua UDA ni ile nyumba inaelekea imesa step moja down. Mr. Speaker, najua wewe nikiongea hivyo kwa Turkana ni kama wewe unaelekea huko, sitaki makosa. Afadhali nipatie Mr. Speaker a introduce mandugu zake kutoka Turkana na Moyale.